Vipi? Niambie.
Kiukweli Lukman, siko sawa.
Uko sawa na nini?
Tangu juzi najihisi nina homa. Nimemeza dawa lakini nikaona bado. Ila nimeenda pharmacy. Nimenunua kipimo na kupima nimegundua nina mimba.
Una mimba?
Ndiyo Lukman, nina mimba yako.
Mimi nilijua tu. Na siku ile nilikwambia tumia P2, angalia madhara yake sasa.
Lukman, ina maana sasa hivi unanilaumu mimi? Hilo kosa limekuwa la kwangu mimi tena.
Shikamoo baba.
Nenda kauze, alafu utanunua baskeli ya kwendea skuli. Si unaona shikamoo mali we? Shikamoo baba.
Samahani, naomba pesa ya shule.
Pesa ya shule? Wewe huoni tabu kumwomba pesa mwanamume mwenzio? Mimi mwanangu mwanamume kama wewe. Pambana mwanangu, pambana upate chako. Usitegemee utarisi mimi. Mimi sijarisi. Wewe shule nenda. Aya nenda. We mjinga. Njoo. Shika. Unaiangalia 200 hiyo imetafutwa na wewe unatakiwa utafute upate yako. Sitegemee urisi hapa. Mimi sijarisi bwana. Aya nenda. Alafu nenda kakae na wenzako. Ukawaambie hakuna kama mama. Hiyo pesa nimetoa mimi babako. Wewe kawaambie hakuna kama mama. Aya nenda. Kimbia. Pumbavu.
Nimesadikia wahenga. Kweli mshika mbili moja umponyoka. Niliamini elimu itakuwa mkombozi wangu katika maisha ya tabu na dhiki. Nilie na nani mimi? Nani baba halali wa hiki kiumbe kilichopo tumboni mwangu? Kati ya Vuai na Lukman, nani mwenye mimba hii? Kwa nini kwenye siku zangu za hatari nilitembea na wanaume wawili pasi ya kufikiria itakuwaje? Mama yangu ni mkali sana. Nani anaweza kuniokoa katika hiki kina kirefu nisichokijua hata mwisho wake? Sijui hata nafanyaje.
Shikamoo.
Samahani, namuuliza Lukman.
Wewe una akili kweli? Wewe mtoto mwanamume mzima unakuja kumuulizia mwanamume mwenzako hapa nyumbani? Ah, Lukman kaenda kununulia jembe sasa hivi, hayupo. Hebu nenda. Nenda zako. Tizama visuruali vyake vile. Vimebana. Alafu nina mashaka na wewe mimi. Na wewe ndio unaniharibia mwanangu. Maana mpaka vile vifomu vyake vya skuli vimebana. Mbona sio zamani ilikuwa hatuvai visuruali kama hivyo? Ah, hebu nenda usinipotezee muda mimi.
Unahisi ni ya nani?
Kiukweli Bina, sijui hata nikuelezeje. Sababu kwenye siku zangu za hatari nimetembea na wanaume hawa wawili.
Wawili?
Ndiyo Bina, wawili. Nimetembea na Lukman, nimetembea na Vuai.
Kati ya Vuai na Lukman, yupo unayempenda?
Sio kama Bina hujui. Nampenda sana Lukman. Vuai amenilazimisha tu, ananisumbua. Sikuwa na jinsi. Lakini mtu ninayempenda ni Lukman.
Mimba mpe Lukman. Si unampenda? Hakuna cha kuchelewesha hapo.
Vipi kuhusu mamangu mdogo? Bina, unamjua mamangu mdogo vizuri, jinsi alivyo mkali. Naenda kumwanzaje? Naenda kumwambia nini? Hapana Bina.
Una maana gani?
Namaanisha Bina, mimi pia ni mwanafunzi.
Unataka kusema nini?
Mimi nimewaza nitoe.
Nini? Mimi binafsi sikushauri katika swala la kutoa mimba. Mimi sikushauri. Wangapi wanatoa mimba sasa hivi hawapo tena duniani, wanakufa kwa swala hilo hilo la kutoa mimba. Na wengine wanaenda kwa waganga wa jadi kutafuta mimba ili tu wapate watoto, na hawajafanikiwa kupata mpaka sasa hivi. Je, wewe Mungu amekubariki hicho kiumbe unataka ukakitoe? Mimi simo, shoga yangu.
Nafanyaje Bina? Unamjua mamangu mdogo. Ah, Bina siwezi.
Sikiliza nikwambie kitu. Hata moto mkali unaungua, unapata jeraha na unapona. Kwa hiyo na mama yako ataungua, atapata jeraha na atapona, mwisho wa siku atamlea mjukuu. Upo? Tuondoke.
Hivi kwa nini mzee wako anakuwa vile Lukman? Mara hasira, mara anavuta masigara kama vile.
Unajua hilo swali muda mwingi sana huwa najiuliza, lakini mwisho wa siku nakosa jawabu. Sijui kwa nini babangu anakuwa vile. Wakati mwingine ananitia aibu. Masigara, mapombe, analewa. Ni kitu ambacho kinanifanya nakosa amani rafiki yangu. Ni aibu.
Da, nakupa pole. Maana sio kwa baba yule.
Ila niliwahi kusikia kwamba marehemu babu yangu alikuwa mlevi, mvuta sigara, alafu mkali sana. Yaani Waswahili wanasema mrithi huzidi. Basi shaka babangu amezidi kuliko hata huyo ambaye amemrithi. Kiukweli nauma sana ukizingatia mimi ni mwanafunzi. Yaani hata ile pesa ya shule najitafutia mwenyewe tu. Yeye nikimwambia habari za shule ananitolea maneno, anasema sijui maneno mengi kiufupi ambayo sio mazuri kueleza hapa. Lakini wakati mwingine ananisikitisha.
Ilibidi ujifunze kupitia yeye Lukman. Sasa anakufundisha nini?
Mtihani sana.
Mimi wale nimeshaongea nao tayari na wameniambia kuhusu hilo, kila kitu kiko sawa. Sasa sio jukumu langu tena. Wewe kama vipi, zungumza nao alafu utanijibu.
Shikamoo mama mdogo.
Marahaba.
Mama mdogo, naenda hapo kuchota maji.
Sawa. Lakini mbona kama uko sawa, una shida gani?
Hapana, nipo sawa.
Una uhakika upo sawa?
Ndio.
Sheila, unajua mimi sijakuzaa wewe, lakini nakujua kuliko unavyojitambua. Najua binti yangu ukiwa sawa unakuaje, ukiwa haupo sawa unakuaje. Alafu kumbuka kwamba mimi nimekuzidi kwa kila kitu, na uelewa na upeo mkubwa zaidi yako. Na unapokuwa na tatizo lolote, mtu wa kwanza ambaye unapaswa unifikishie taarifa zako ni mimi, si ndio eti?
Ndio.
Sasa kuna kitu unanificha?
Hapana, nipo sawa.
Mbona ni kama una wasiwasi?
Na wasiwasi kwa sababu nimeweka maharage jikoni ndo nitaka niwahi maji.
Maya, sawa.
Vipi? Niambie.
Kiukweli Lukman, siko sawa.
Upo sawa na nini?
Tangu juzi najihisi nina homa. Nimemeza dawa lakini nikaona bado. Ila nimeenda pharmacy. Nimenunua kipimo na kupima, nimegundua nina mimba.
Una mimba?
Ndio Lukman, na mimba yako.
Mimi nilijua tu. Na siku ile nilikwambia tumia P2, angalia madhara yake sasa.
Lukman, ina maana sasa hivi unanilaumu mimi? Hilo kosa limekuwa la kwangu mimi tena.
Tatizo sio kukulaumu. Kumbuka sisi ni wanafunzi. Unakwenda kubeba mimba vipi?
Unanilaumu mimi? Lukman, naomba amua wewe tunafanyaje. Sawa?
Unataka niamue tufanyeje? Hiyo mimba bado ni changa. Naomba tuitoe.
Nini Lukman? Hebu rudia tena. Tufanye nini?
Tutoe hiyo mimba.
Nitoe mimba? Hivi nikuulize swali, unanipenda mimi? Hivi unahisi nikitoa hiyo mimba nitakuwa salama kwa maisha yangu? Sijakubaliana na uamuzi wako. Naomba uamue tunafanyaje kutatua hili swala.
Sikia. Mimi sitaki tugombane. Na wala sitaki kuelekea huko ambapo unataka. Wacha nione itakuwaje. Lakini naomba uwe na amani, sawa? Nakupenda.
Nakupenda pia.
Nikikuangalia uzuri wako kama huna dhambi vile. Mashallah, mama mkwe zake wanacheka. Unajua, nikikuangalia macho yako, pua yako, mdomo wako, moyo wangu unasadifu yote yaliyo ndani ya moyo wangu. Natamani nipate nafasi niwe na wewe katika maisha yangu yote. Uwe wangu na uwe ndo faraja yangu ya kudumu. Kiukweli kabisa nakupenda na nataka kuwa na wewe. Sina hakika Mungu alikuumba siku gani. Nikisema Jumatatu, hapana. Nafikiri uliumbwa siku ya utulivu ambayo watu wengi wanapenda kupumzika, siku ya Jumapili.
Ah, kwa hiyo hicho ndio kilichofanya unisimamishe hapa. Hicho ndio kilichokufanya unisimamishe hapa. Tena nisikilize. Na unisikilize kwa makini kabisa.
Si unanielewa? Umetembea na Sheila rafiki yangu, unanitaka na mimi. Huoni aibu? Huoni aibu? Tena nataka utulie na utulie kama gunia la welcome. Si unanisikia? Mimi sio type yako, mimi sio hadhi yako. Na hayo maneno unazungumza, sijui mzuri, sijui macho yako, kwani mimi mwenyewe sijijui kama mimi mzuri au? Najua vizuri tu kama mimi mzuri, si umenielewa? Na ukome siku ya pili kuniona njiani napita ukanisimamisha. Unanisikia vizuri? Ah? Unanisikia? Sijui nikupe jina gani baya wewe. Bora nikuache sije kapata laana kwa Mungu. Ila ukome kunisimamisha.
Nimeenda pharmacy, nimenunua kipimo na kupima, nimegundua nina mimba.
Una mimba?
Ndiyo Lukman, na mimba yako.
Sasa itakuwaje? Umri wangu bado ni mdogo, sistahili kuitwa baba kwa sasa. Na vipi kuhusu elimu? Mbona huu ni mtihani? Mungu wangu, Mungu nisaidie.
Utafikiri aishi mtoto wa kike. Sheila, unaweza kuniambia kitu chochote kuhusiana na hivi vitu? Naongea na wewe. Sikukumbuki kuwa na kigugumizi. Na huu ujauzito ni wa nani? Hivi kuna kitu unakosa? Kuna vitu na kunyima? Alafu inavyoonekana ni mzoefu eh? Tatu. Tatu. Simu. Ujauzito. Hivi Kuna kitu na kunyima? Nataka uniambie. Hii simu kwa kupatia nani? Maana mimi sikumbuki kukununulia simu. Shida yako ni kupige, nikuumize, alafu watu wapate kusema kwamba mimi sikupendi, si ndio? Halafu kwa nini unajidhalilisha kiasi hichi? Unajua kama unanitia aibu? Unajua kwamba unanikosea? Sasa sikiliza. Leo nataka nikuonyeshe kati yangu mimi na wewe ni nani ambaye katangulia kuliona jua.
Mamdogo.
Kuwa na biashara nzuri isiyotangazwa ni sawa na kufuga wanyama bila chakula, ni lazima atadhoofika na hata kufa kabisa. Unaweza kuwa na bidhaa au vifaa vinavyohitajika na wengi. Je, wateja wako wataona vipi pasipo kuvitangaza? Kwa kuliona hilo, Lukman Fafa Studio tumekuja na kampeni maalumu ya Tangaza Ujitangaze. Karibu fanye nasi matangazo mbalimbali kwa ajili ya kukuza biashara yako na kutimiza ndoto zako. Tunafanya matangazo ya aina zote, audio na video. Pia tunafanya sauti za ujumbe kama vile birthday, sauti kwa ajili ya mpendo wako, anniversary na kadhalika. Tupo Muungano Zanzibar, karibu na Kibanda Maiti. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0777444733. Ukweli ni kwamba hakuna biashara isiyo na faida. Tangaza ujitangaze, nyote mnakaribishwa.